أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه Muhammad wa alihi الطيبين الطاهرين. اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad وعجل فرجهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwatul kiram, ndugu zangu watukufu wa Islam, leo tutashare na nyinyi katika unwani ya mada yetu ni risalatun fi masaibi ahli albayt alayhim assalam. Ala Muhammad wa ali Muhammad. Ahlul Bayt alayhim assalam kama ni kigezo chetu cha pili baada ya Qur'an, wamepitia mambo mengi mno katika ulimwengu huu, lakini licha ya masaibu waliopitia, ndani yake kuna ujumbe tunapatiwa. Ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram na mwezi Safar ni miezi ambayo mbingu ililia na haijanyamaza mpaka leo. Ardhi ilipiga kelele kutokana na masaibu aliyopata Ahlul Bait alayhimus salam. Lakini ndani ya masaib kuna kitu cha kujifunza. Katika nukta hizo nimeona tuzungumze nukta tatu. Nukta ya kwanza katika risala tunazozipata katika masaib ya Ahlul Bait alayhimus salam, ya kwanza ni hadaful wujud al-insan. Ni nukta muhimu. Licha ya masaibu walioyapitia, lakini Ahlul Bait alayhimus salam walisimama kutuonyesha kwamba lengo la mwanadamu ni lipi, ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka wazi aliposema wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Ni lengo muhimu sana katika maisha yetu, ambao Ahlul Bait alayhimus salam kipindi chao cha raha, kipindi chao cha matatizo, walibaki katika mstari huu, hawakutoka na walibaki katika njia ile ile. Na ndio maana tunaposoma ziara ya Aminullah am ziyarat Ashura am ziyarat 40, tunasemaje? Wa ashhadu annaka ballaghta risala wajahadta fillahi haqqa jihadi hatta ataka Allahu yaqin wa abadta Allah hatta ataka Allahu yaqin. Licha ya kuwa matatizo yote waliyoyapitia hawakutoka katika mstari ambao ni lengo letu la kuumbwa sisi wanadamu. Amirul Mu'minin alayhi salam, Aba Abdullah al-Hussein, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala, walisimama vyema katika kulitekeleza hili lengo la kuumbwa kwetu, na kitu ambacho hatutakii kukisahau kila tunapokaa, tukumbuke kwamba lengo letu tumekuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na tutakuja kuulizwa, je, tumelitekeleza vipi hili jambo? Namna ya kulitekeleza hili jambo kiufupi tu, jambo la kwanza kutekeleza lengo la uwepo wetu hapa ni kutambua ni nani anatumiliki. Amir al-Mu'minin alayhi salam alipokuwa akitafsiri inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inamaanisha kwamba tumesalitisha kila kitu katika ulimwengu huu, hatuna tunachomiliki. Inna lillah, sisi vitu vyetu vyote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tulitazame katika siku hizi za misiba, tutakuelekea katika 40. Je, ni kweli tu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Maisha yetu ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muamala wetu ni inna lillah. Ni hadafu tuitazame kwamba uwepo wetu katika ulimwengu huu lazima tuangalie inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatuna tunachomiliki katika ulimwengu huu. Katika dua al-asr, baada ya salatu al-asr tunasemaje? Ma bina min ni'matin famink la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Miskinun mustakinun mustajir la yamliku shay'a.
Hatuna tunachomiliki, darran wala nafaa. Kwa maana ni jambo la muhimu sana kulitazama, tuangalie uwepo wetu, tutazame katika uwepo wetu huu tuna mahusiano gani na Allah subhanahu wa ta'ala, alaqatuna ma'a Allah, alaqatuna ma'a rasulillah, na alaka yetu na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho leo ulimwengu wa magharibi unakidhalilisha. Tuna alaka gani na Qur'ani? Kwa sababu ndio ule uwepo wetu. Uwepo wetu ndio kimekuja Qur'ani kutuongoza tutimize uwepo wetu. Hadafu ya pili ama nukta ya pili ni tariqul haqq, ni kwamba tariqul haqqi as-sa'ab. Katika nukta tunayoipata katika masaibu ya Ahlul Bait ni kwamba tariqul haqqi as-sa'ab, njia ya haki ni ngumu sana, na Mwenyezi Mungu ameapa, wala nabluwannakum bishay'in min al-ju'i. Lakini haya yote lengo ni nini? Ni kutupima. Njia ya haki ni ngumu. Amir al-Mu'minin anasema tariqatana dhata shauka, njia yetu ina miiba mikali. Ahlul Bait alayhim salam walisimama salama. Al-Imam al-Hasan mpaka anapewa sumu. Yote ni matatizo. Kosa lao ni kosa gani? Ni kule kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma taarikhi katika Qur'ani tunaoelezwa ya nini hii, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. I'lanu al-Islam, unapoutangaza Uislamu ujue kwamba umebeba matatizo, na haki siku zote ni ina matatizo katika maisha yetu. Ni lazima tukubaliane katika kuliendea jambo la haki, lazima tukubali matatizo. Watu walipokubali wilaya ya Ahli Bait alayhimus salam, wapo waliofukuzwa katika nyumba zao, wapo waliouliwa kina Maithamu Tammar, wapo waliopata matatizo kwa sababu ya kuikubali haki. Lazima katika haya masiku ya huzuni tujifunze na tuelewe kwamba njia ya haki si rahisi. Ahasiba nnas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Bibi Zainab manzila yake aliyokuwa nayo, Bibi Zahra alayha salam manzila yake aliyokuwa nayo, lakini yote mazito makubwa yamempitia kwa sababu ipo katika haki na hakutoka hata mara moja katika haki. Dauruna fil mujtama, ma hiya dauratuna fi mujtama? Baada ya haya mafunzo ya Muharram na Safar, sisi kama Waislamu, sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, katika matatizo ya Ahlul Bait alayhimus salam na mabalaa yaliyowakumba, kazi yetu, nafasi yetu iko wapi? Nafasi yetu ipo wapi? Ni lazima tuitazame. Nafasi ya kwanza ya kuitazama ni kwamba sisi kazi yetu ni kuiweka, ni kuweka jamii katika fikra nzuri, ni kuweka fikra sawa, kwa sababu Ahlul Bait walidhulumiwa kwa sababu ya propaganda. Watu waliposema mpaka baadhi ya watu wa Kufa wanasema hivi, Ali anaswali kweli? Watu wa Sham. Propaganda zilizowekwa na Bani Umayya. Jambo letu la kwanza ni kuwatangaza Ahlul Bait alayhimus salam, kuweka fikra sawa. Tuambiwa tunamwabudu Hussein, la hasha. Lakini yote ni fikra chafu zimewekwa katika jamii kututoa katika hadafu yetu na kuwatoa Ahlul Bait katika nafasi yao. Sasa jukumu letu katika masaib, katika siku hizi za huzuni, ni kuweka fikra sawa sawa. Mtume anaposema kwamba Ahlul Bait kuwapenda inamaanisha nini? Je, ni kughani tu li khamsatun, ni kughani tu katika qasaid, au ni kuandika tu ya Hussein, au ni kuwaita watoto zetu majina Ahlul Bait? Lazima fikra njema tuziweke, kwa sababu maadui wa Uislamu wako sambamba na wanashirikiana katika kuharibu nafasi ya Uislamu na Waislamu na watu waliopigania Uislamu. Kwa hiyo kazi yetu kama wafuasi wa Ahlul Bait, kama Waislamu, kwanza ni kutengeneza maarifa mazuri, kuwafanya watu waelewe, kutengeneza chakula cha akili, kwa sababu mwanadamu akishaharibiwa akili hana thamani katika ulimwengu huu. Ni nukta muhimu sana. Jambo nyingine ni kuamrisha mema na kukataza mabaya, kwa sababu hiki ndicho kilichowafanya mpaka Aba Abdullah al-Hussein anasema sikutoka kufanya dhulma wala kutafuta matatizo, nimetoka kwa lengo moja tu, ni kufanyaje? Kuamrisha watu mema na kukataza maovu. Na ndiyo hadafu Na jambo kubwa na risala tunayoipata, hata Bibi Zainab alayha salam anaposimama kumkhatibu Yazid ibn Muawiya ni kumwamrisha mema na kumkataza mabaya. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.